Ĩyo nĩyo ndatũmire. Ona gĩkĩ. Ona gĩkĩ.
We tuoe gĩkĩ.
Ona gĩkĩ. Hapo ndio.
Mundu eberaga.
Ete karakara.
Toka na hii barabara.
Hata kama ni nani, weka ile kubwa kubwa hapa.
Abote kuburira GK.
Ngai nĩathũire irimũ nĩtwarega ũkuo ta ngonia barabara ĩno angĩ.
Contractor athamire
Nĩtũrathurania Ruto ndũke ĩrathiĩ gathaka.
Ĩĩ reke njoke. Tuthiĩ tũkongerera na kũrĩa igũrũ. Ayona tũkĩheanagio ĩ.
Ndũkaigĩre bau.
Ringi Mucaina aroka tureciria ni twagia habueni ni undu wa kuona matinga ni moka, but for the time being turona ningi ni akua matinga maria na ni athie namo. Ni ona no ngarigwo atiriri, kai barabara ino kwathire atia? Na kuringana na manifesto ya UDA iroiga gutiri project ona imwe njeru ibati kwambiririo ici nguru itethiru. Tugakirigwo atiri ni kuino irakithirire niketha gutuike project njeru ni kwambiririo. Kuria Gathuthuma kuna Mununga factory, kuna Mutira Tea Factory, kuna Kagumo, kuna Mutira Girls, tukite uguo nginya Getuya Tea Factory. Maundu maingi maria marumirio ni barabara ino no matironeka ni undu wa kaundu kanini. Tondu ona ni arabatie gwita andu kamucemanio gukimera atiriri, twatiganiria barabara ni undu wa undu fulani kana ni undu thimiti utironeka, gukira kuona indo ni ciathie uguo no magiuka ni matwitire kuu ni gutunyararia.
Shida yetu asubuhi ya leo ni vile contractor mwenye alikuwa anatengeneza hii barabara alitoroka. Na hatujui kwa nini alitoroka. Tuliamka tukakuta matrakta yote imeenda, magari hakuna, lori za maji hakuna, na vile vumbi imejaa huku. Tukaona hai, afadhali serikali tutetee. Juu hii barabara ilikuwa inatengenezwa na tayari wameacha na wameenda.
Mlijuaje?
Site inatengenezwa, unakuta tractors, unakuta watu wa kazi, unakuta lori ya maji, na ukiangalia kwa hii barabara hakuna hata moja unaona. Kwa hivyo ni kweli hakuna. Washaenda. Sisi tunataka tutetewe. Contractor arudi atumalizie barabara. Juu hii barabara hakuna haja ianzishwe alafu iachiliwe. Tunataka imaliziwe.
Na mimi ni mkazi wa hapa Baricho. Na shida yetu na hii barabara ni kwamba hawa contractors wamekuja kwa muda, wanakuja wanaenda, wanakuja wanaenda. Tuko na wanafunzi tunaendelea huku juu. Saa hii wengine wa leo wamekuja mguu. Contractor akikuja na wakaweka hii mawe anaenda. Sisi ni wakulima wa kahawa. Bei ya kupandisha kahawa kutoka hapa kwenda Getuya ni 200 kwa nduthi. Tunauliza, tulichaguana. Tunawekewa mawe inaachwa, tunawekewa mawe inaachwa. Afadhali venye ilikuwa na murram, angalau tungekuwa tunajipelekea kwa mguu tunarudi. Lakini kwa sasa hii mawe mawe, tunaachiwa mawe wanarudi, tunaachiwa mawe wanarudi. Sisi tulichaguana. Matrakta zilikuwa hapa, sasa zimehamishwa zimepelekwa barabara nyingine. Tunataka contractor arudi kwa site na kazi ya barabara hii iendelee na imalizike.
Saa barabara hii shida yetu ni moja tu. Mawe huwa inaharibu tu, Mashini yetu zetu za barabara, pikipiki na kaa tukutuku kaa hii niko nayo saa hii, ukiangalia miguu yake iko na shida. Sasa makontrakta wanakuja wanagusa barabara alafu wanaachana nayo. Sasa tunashindwa kaa ni serikali ni pesa zimekuliwa ama nini, hatujui hivyo.
Hatimaye tumeona tena Mchina amekuja na matrakta yake, ameanza kutengeneza barabara na tena kwa muda kidogo ameondoka. Sisi tunajiuliza kwa nini tunatengwa kama wakazi wa barabara hii na wakazi wa Ndia. GK yeye ni mbunge wetu ambaye tulimchagua kwa roho safi, lakini sisi tunaona ni kama madharau, manake ameacha hii barabara na matrakta ameondolewa. Tunasikia ati simiti haijakuja, sijui hakuna simiti ya kujenga barabara, na tunasikia inaondoka, wameondoka wanaenda kutengeneza barabara kutoka Gasharu kwenda Githuguya kuja Kianjanga. Sasa tunashindwa, kwani hii si barabara? Kwani sisi si wakazi? Sisi si hata yeye angekuja at least aongee na sisi kama wananchi, atuambie hii barabara kwanza tutaiacha, twende tutengeneze ile alafu tutakuja kwa hii. Ni kuondoka tu. Wananchi wako na maswali mengi, na kulingana na manifesto ya UDA inasema, kulingana na rais jinsi alivyosema, hakuna project mpya itakayoanziwa. Hizi kuukuu halijamalizika bado. Kwa nini? Kwa nini ametufanyia hivyo? Kwa nini matrakta yameondoka? Yameondoka kwa kazi, yameondoka kwa mpango gani na kwa njia gani? Tuna maswali kama wananchi.